Saido! Kwenda kucheza mbele ya Saido!
Saido! Saido! Wow, penalti nzuri, ni good take wa penalty. Saido Ntibazonkiza. Goalkeeper amekwenda mashariki, kamba imekwenda kaskazini. Penalti nzuri kabisa ya muuaji huyu Godfather Bujumbura. Bao la 11 kwake msimu wa NBC Premier League.
Kuna wakati unatamani Mungu angeumba neno karibu pasina kuumba neno kwa heri. Kwa heri ni neno linaloumiza sana, kama anavyothibitisha nguli wa muziki duniani Celine Dion. Tafiti inaeleza kuwa neno kwa heri ndilo neno chungu kuliko maneno yote ulimwenguni. Leo wana Simba tunayaonja maumivu hayo kwa kusema kwa heri nahodha wetu kipenzi John Raphael Bocco. Juni 11 mwaka 2017, wanasimba tulitamalaki furaha baada ya kumkaribisha John Bocco nyamani.
John Raphael Bocco kwa mara ya kwanza naye ndani ya uzi wa Simba ndani ya nchi ya Tanzania. John Bocco.
Miaka 7 baadaye kibao kimegeuka na sasa ni maumivu ya kuachana na shujaa wetu. Miaka yako 7 ya utumishi ndani ya Simba ndiyo inatupa simanzi hii leo. Umekuwa mchezaji wetu bora, mshambuliaji wetu hodari, kinara wetu wa mabao, mfungaji wa magoli yetu na zaidi ni nahodha wetu uwanjani.
John Raphael Bocco. Bocco! Bocco, Bocco, Bocco. John Raphael Bocco. Hat-trick.
Johnny.
Yes, Papa.
Johnny, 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 Johnny.
Ukweli ni kwamba hakuna mwenye uwezo wa kufanya hivyo, labda Maanani mwenyewe. Na kwa mantiki hiyo, hatuna budi kukubali ukweli kuwa muda wa sisi na Bocco umekwisha.
Bado heka heka. Bocco! Bocco! Bocco!
Jina lako litaandikwa kwenye kuta za Msimbazi na itabaki kumbukumbu yetu milele. Ulifunga magoli mazuri, ulifunga magoli muhimu,
Bocco! Yes!
ulifunga magoli mengi
Kaboko!
Bocco! Bocco!
na yote yalitupa mafanikio. Asante kwa kutupa ubingwa mara 4. Asante kuifikisha Simba katika nafasi ya 7 ya ubora barani Afrika. Asante kwa kila kizuri kutoka kwako, Captain Bocco. Hauna baya.